Kama na kweli unaamini jina lako limeandikwa. Baada hapo kufunga tumbo lake, mtu mwenyewe kakonda, hizi shavu hizi zimeingia ndani. Shavu za Yesu ziliingia mpaka kwenye fuvu la kichwa. Hili limfupa lilitokeza, macho ndani, utafikiri hana hata vitamini, mikono myeupe, kinywa kikame analamba tu na ulimi, nguvu hakuna. Alikuwa na mwili mwembamba, hana ungo zuri. Umbo la Yesu lilikuwa ya kuhuzunisha. Ukimtazama tu unainama, vinaanguka maji. Ndio unaweza ukimuona hata leo kwa maono, hata wewe ni mlafi wa dhambi, utasema sitatenda dhambi tena. Ikiwa ndio Yesu yuko hivi, mimi ninajihurumia, hata nakula 24 hours na magonjwa ndio yana eti nisipate 2 hours. Nimeshindwa hata kufunga, wala sijihurumii. Maisha nyumbani mwangu ni shida, na Yesu alisema mpaka muombe na mfunge ndipo haya yaondoke. Sisi tunachabanga chakula, kikikosa nyumbani chakula hakuna amani hata kwa mmeo, hakuna amani hata kwa mkeo. Uko tayari mawazo ya kuondoka kwa mume kwa sababu hakulishi, hakupi kama anavyoona kwa wengine. Umesahau manabii na Kristo walikuwa na maisha hayo, umesahau. Maana Biblia inasema hakuwa na sura nzuri tupate kumpenda. Si Biblia inasema hivyo? Isaya hana sura ili tuwe tumpende, hana sura nzuri ili wanadamu wampende.